Usajili umefanyika, Sure Boy ametua Jangwani. Emvaa uhusika wa Nasreddine Nabi kuwa kocha mkuu wa Yanga.
Kikubwa ambacho nacho Nabi sasa hivi atakachokuwa anachokifanya ni anaweza kuwa na option, yani rotation, yani kwa viungo waliokuwa nao akina Fei, akina kama hivyo Sure Boy kaongezeka. Maana yake ni kwamba sasa hivi kocha hatakuwa anaumiza kichwa kama mchezaji fulani, kwa sababu kuna mchezaji mwingine anaweza kawa ana siku yake sio mara moja sio mara mbili, unamwona Fei labda hayupo katika kiwango kile ambacho wewe unamuelewa. Kwa hiyo unaweza kutoka mtoa ukamuingiza Sure Boy kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kutekeleza majukumu yale. Lakini kingine Sure Boy ni ile ni box to box kama hivyo kina Khalid Aucho, yani box to box ni mtu ambaye anaweza kwenda kuattack, lakini pia anaweza pia kulinda. Na second ball, ile mipira ya pili ambayo Fei ameonekana kuweza kuitumia sana kwenye kufunga, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikamnufaisha pia Sure Boy na kuinufaisha timu. Kwa hiyo kwa kocha sasa hivi ni kwamba ana option kubwa ya kuweza kufanya rotation na hata kuwa anaumiza kichwa kwenye kufanya sub kwenye kiungo, kwa sababu anao watu ambao wanaonekana kuwa na uwezo ulio sawa sawa, kwa sababu sometimes pia sub huwa haifanyiki kwa sababu wanaona akimtoa huyu ana kitu cha ziada ambacho huyu ambaye yuko nje hicho kitu hana. Kwa hiyo akiangalia, lakini walionao sasa hivi kwenye benchi almost wote wana uwezo ulio sawa sawa, ambapo huwa inakuwa ni rahisi kwa mwalimu kufanya maamuzi kwamba hapana, da Ali leo inaonekana Ally Mayay leo hayuko vizuri, acha tu nimtoe hata dakika 20. Unamtoa unamuingiza, kwa sababu unawajua huyu anaingia hana tofauti kubwa sana na Ally Mayay, wanacheza almost mpira ulio sawa sawa na hata majukumu wanaweza kutekeleza, inaonekana utekelezaji wa majukumu yao yani uko sawa sawa.
Namna pengine Sure Boy kwa Yanga anaenda kuongeza chaguzi kwa mwalimu kwa maana ya option, au anaenda kubadili mfumo?
Of course anaenda kuongeza option, sio kwenda kubadili mfumo. Mfumo wala sidhani hauwezi kubadilisha. Yani Sure Boy sio amekuwa winga, unaweza kwamba labda kutumia winga kama kina TK wakati ule, labda kuangalia labda style of play, hebu huyu ni team pinzani na fullback ambaye anapanda sana, kwa hiyo wewe tanua kulia, usishuke hadi katikati, wewe ishia katikati, tutakuwa tunakutumia kwa ajili ya counter. Hapana. Sure Boy ni midfielder, ni kiungo mchezeaji wa mpira ambaye anaweza kucheza box to box, iwe anatokea upande wa kulia, iwe anatokea upande wa kushoto, iwe anatokea katikati. Kwa hiyo hawezi kwenda kubadilisha style of play, atakwenda tu pale kwa ajili ya kuongeza option ya mwalimu kuweza kutumia aina ya viungo kwenye mechi yoyote ile ambayo mwalimu atakuwa anapanga.
Na sasa hivi ni wakati sahihi wa Sure Boy kutua ndani ya Jangwani.
Of course kwa experience na umri wake ni wakati sahihi. Angekuwa na miaka 21, 18, 19, hapo ndio tukasema kwamba anakwenda, lakini kwa umri wake na experience yake ya mechi za kimataifa na timu za kimataifa na ushindani ambao tofauti na vijana wengine ambao wamesajiliwa pale Yanga, yeye ni tofauti kwa sababu yeye anao uwezo wa kwenda kushindana na kina Aucho, anao uwezo wa kwenda kushindana na viungo kina Faisal, anao uwezo huo. Kwa hiyo kwa yeye ni wakati sahihi, tofauti labda angekuwa na mtu ni mchezaji ambaye ni inexperienced, ambaye hana uzoefu, ndio tungesema kwamba anakwenda pale kwa ajili ya kwenda kujifunza, lakini yeye anakwenda pale kwa kwenda kutumika na sio kujifunza.
Na bila shaka Dennis Nkane tumemfuatilia, na Nkane anaenda kuongeza nini Jangwani? Kwa maana kumekuwa na tetesi kwamba Yanga wanamhitaji kijana huyo.
Nkane bado haijathibitishwa. Ni vijana ambao kwa biashara pale hapana shaka ni mmoja kati ya vijana ambao wameonekana kuwa na uwezo mkubwa wa kuinitiate mashambulizi. Speed aliyokuwa nayo, ni risk taker, ni mtu ambaye anatake risk kama alivyo Morrison au wa mawinga wengine. Ni mtu ambaye ana manufaa makubwa sana kwenye eneo la attacking, yani kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele. Ni mtu ambaye sio mara moja sio mara mbili anaweza akatake risk, na risk yake huwa anatake risk sehemu ambayo ni necessary. Unajua kuna washambuliaji wengine huwa wanakuwa na unnecessary move. Unnecessary move ni pale ambapo wewe unaona kwamba kuna mtu hapa, watu wawili, lakini kuna nafasi ya kumpa mwenzio pasi na yuko mbele, lakini unatake risk kuingia hapa wakati ungeweza kupiga pale pasi kwa mwenzio na pasi ya forward ya kwenda mbele, alafu wewe ukafungua. Lakini ukimwangalia Nkane amekuwa na move nyingi ambazo huwa zinakuwa na manufaa, kitu ambacho kinaonyesha kama ataendelea kuwa na performance hiyo, possibility ya kuweza kutegemewa.
Dependency ratio, kwa sababu unajua mchezaji kuwa tegemezi sio kazi rahisi, mpaka utengeneze utegemezi. Mpaka yule tunazungumza hapa Chama, yani ametengeneza utegemezi, sio kazi ya siku moja, ya siku mbili, ya siku tatu, mechi mpaka mechi 10 ndio unaweza ukaanza kutengeneza utegemezi. Kwa hiyo mtu kama Nkane hapana shaka ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa na uwezo huo, lakini tetesi ndio hizo. Sasa inategemea na namna ambavyo labda meneja wake au hata timu ambazo pengine zitakuwa zinamhitaji zitakuwa na utaratibu wa kumtumia, kwa sababu ni miongoni mwa vijana ambao wanaonekana kuwa na uwezo mkubwa sana wa kutumikia timu, hasa kuanzia kwenye eneo la katikati ya uwanja kwenda mbele.
Na Yanga watakapomkosa Djigui Diarra watakuwa wamekosa kitu cha namna gani kwenye kikosi?
Diarra ni tangia mechi ya kwanza ameanza kucheza alikushaonekana kwamba sio tu kwamba ni goalkeeper, bali ni mchezaji kiongozi ambaye kuanzia siku ya kwanza alikuwa anaonekana kuanza kuwaelekeza kina Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, ambaye kwa hali ya kawaida huwa mchezaji labda mpaka aizoee timu, labda acheze miezi minne, miezi mitatu, lakini unakuta siku ya kwanza, mechi ya kwanza anaanza kuwaelekeza. Kwa hiyo Diarra ni miongoni mwa goalkeeper ambao wameshathibitika kuwa na ubora wa kuwa goalkeeper kiongozi, kwa sababu goalkeeper unajua ndio mlinzi wa mwisho, ambaye ukiachilia mbali center half, yeye ndio mtu pekee ambaye huwa anaona mpira, anaona wachezaji wote uwanjani. Kwa hiyo huwa anawapanga wachezaji muda wote uwanjani, ndio muda kitu ambacho ameonekana kuwa tofauti. Kwa hiyo kutokuwepo kwake is obvious, lazima kwenda kwenye michuano ya AFCON lazima kutakuwa na madhara, kwa sababu kupata ndio replacement ya kwake yeye, na ukiangalia save ambazo amekuwa akizifanya, achilia mbali hizi direct save, save nyingine ambazo anazifanya kabla hazijatokea, ni miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri hata kocha ndio hawezi kuzungumza, lakini pengo lake la kutokuwepo kama ataenda kwenye michuano ya AFCON lazima, of course ndio wamesogeza mpaka tarehe 3 ndio wachezaji wataanza kwenda, baada ya wachezaji wa Uingereza kule kulalamika sana kwa sababu wana mechi kina Liverpool, wana mechi kina Chelsea kule. Kwa hiyo watawatumia mechi ya tarehe 3, tarehe 2 nafikiri tarehe 3 ndio wataanza kusogea kwenda kule Cameroon kwa ajili ya AFCON. Kwa hiyo kwa Diarra hapana shaka pengo lake lazima litaonekana, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa sana direct na mchango mwingine ambao ni indirect.
Kipi kinaibeba Yanga kati ya Nasreddine Nabi, kocha mkuu huyu, ama ile safu ya kiungo ya Young Africans?
Kocha siku zote ndio anahusika kwenye mafanikio ya timu, kwa sababu kocha ndiye anayepanga program za mazoezi, kocha ndiye anayepanga kikosi, kocha ndiye anayefanya mabadiliko uwanjani popote kinachotokea kitu chochote. Kwa hiyo huwezi kuacha kumtaja Nasreddine Nabi kwenye mafanikio ya Yanga mpaka hii raundi ya ngapi? Raundi ya 9, raundi ya 8, raundi ya 9. Huwezi kuacha kumtaja kwa sababu kocha unavyomuona kina Fei wana perform vile, ni program za mwalimu zinaendana na wachezaji. Unavyoona kina Fiston Mayele wanaonekana kuweza kufunga magoli yale, ni program za mwalimu ndio zimeweza kuwafanya wawe kwenye kiwango cha juu, kwa sababu wako makocha wengine ambao unaweza kaendana na program ya mazoezi, lakini programu hizo haziendani na wachezaji. Kwa hiyo mchezaji alikuwa kwenye peak performance, unashangaa mchezaji ana drop. Kwa hiyo ukimwona mchezaji yupo kwenye peak performance au ana maintain, yani yupo kwenye performance katika same level, mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, mechi ya nne, mechi ya tano, maana yake ni kwamba program za kocha zinaendana na kile ambacho mchezaji anakifanya. Kwa hiyo huwezi kuacha kumtaja benchi la ufundi ndio mhusika mkuu wa mafanikio ya performance ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia na mafanikio ya timu.
Kwa nini safu ya kiungo ya Yanga inapata sifa kubwa zaidi? Pengine tunaweza tukasema kwamba ndicho ambacho kinaibeba Yanga hivi sasa, na Yanga wanalingia safu yao ya kiungo pale katikati. Pengine kuna usahihi kwenye hili ama kuna ambalo hatulifahamu?
Of course katika hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo yameonekana kufanikiwa, kwa sababu hata katika idadi ya pasi ambazo zimekuwa zikihesabiwa kutoka mechi ambazo Yanga wamecheza, ndio wameonekana kuwa na idadi kubwa ya kupiga pasi nyingi kwenye safu ya kiungo na ambazo zimefika. Kwa maana hiyo accuracy rate, yani usahihi wa pasi, ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinapima ubora wa safu ya kiungo, na ndio kitu pekee ambacho kimeonekana kuwa kwa Yanga kuwa tofauti kwa sababu ya usahihi wa pasi ambazo wamekuwa wakipiga kina Aucho, kina Yannick Bangala kwenye safu ya kiungo ni moja kati ya vitu ambavyo hata sasa hivi unamuona Zawadi Mauya, akina Faisal kwenye safu ya kiungo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha strength ya team inaanzia kwenye safu ya kiungo. Kuna wakati strength ya timu huwa inakuwa ndio kina Juma Shabani wanafanya movement huko pembeni, wanapita sana kwenda kupeleka mashambulizi, lakini kwenye safu ya kiungo ndio huwa wana initiate, na sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Unaona kwenye safu ya kiungo zikipigwa pasi hata 5 6, not necessarily hata zile pasi labda za kwenda mbele, Lakini hata back pass au square pass, lakini zinafika. Kwa hiyo ni miongoni mwa vipimo ambavyo vinaonyesha kwamba program za mwalimu ndo zimeweza kuwabadilisha wachezaji na kuweza kucheza vile, kwa sababu kiungo siku zote huwa especially kwenye eneo la holding ndio huwa eneo ambalo huwa linaanzisha mashambulizi. Yaani mashambulizi yanapoanzia kwenye safu ya ulinzi yanapita kwenye safu ya kiungo yanafika mbele. Hiyo tu yenyewe huwa ni mafanikio. Yaani kutoa mpira nyuma kuupeleka mbele huwa ni mafanikio, kwa sababu sio kila timu au sio kila mpira huwa unatoka nyuma unafika mbele. Unaweza kutoka nyuma lakini ukashika katikati ikapotezwa pasi au ikatoka nje mpira sio wa kurusha, lakini ukiona mpira unatoka unafika kwenye safu la I mean kwenye ya timu pinzani, maana yake ni kwamba timu imeweza kufanikiwa kupitisha mpira kwa pasi na kuweza kufika. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimetumika kuweza kupima safu ya kiungo ya Yanga na kuiwezesha kuona inawezesha timu kutoka kwa pasi nyuma kupita katikati salama na kuweza kufika mbele na hata pasi nyingine kuweza kutengeneza magoli.